Mtu akikuona hivyo takaa mpikie mewe.
Bora mniache tu nitimize ndoto zangu.
Ndoto gani hizo za kukimbia kimbia?
Atakuwa na kitabia chake mwenyewe tu. Hakiko ndani ya ratiba yetu.
Jambo cha mwokozi.
Achana na binti yangu.
Sikizeni niwaambie.
Na baadhi ya wenzetu tayari wameshakuwa na mahusiano na mapenzi.
Wanaume tuko wengi. Tukiachana na nyinyi.
Wewe umesema huyu anatembea na wanaume pale jogging ndio.
Ni wengi wao hawapendi kuona.
Ah, jogging. Sana roho.
Ushangi nako na huo ushangingi wenu. Fanyeni huko mtaani kwenu, sio mtaani kwetu sisi.
Jamani, naombeni msaada.
Angalia na
Unajua mimi nakupenda.
Siku nyingine unapoiona hii sura, badilisha njia. Mpumbavu wewe.
Mwanangu mimi.
Dharau hizo sasa.
Umeona ile shombo pale?
Naomba uachane na mdogo wangu Zasha.
Ndoa sijui za mila na desturi ni kwenu, hapa kwangu hakuna.
Tufanyaje sasa?
Hivi wanakijiji watanielewaje?
Hizo mila na desturi zilikuwa zamani. Karne hiyo sio sasa hivi. Hebu kumbuka.
Hii mizimu kwa karne hii ataitolea wapi?
Si mnanibishia? Zasha.
Hata mimi sipo tayari katika hilo.
Tunapita kimya kimya. Unasikia?
Nyinyi wakina nani?
Njia yenyewe hata tuielewi. Miti miti imejazana, pa kupita hamna, tunaumia shoga yangu. Hamna njia nyingine mamangu.
Mambila oye!
Vaa upendeze, vaa upendeze ili upate kunoga. Vaa ukivaa unapendeza. Angalia jamani. Vaa upendeze. Umeona? Uko sasa hivi. Unaona unapendeza yani. Kule kwa angalia kule. Siku nyingine. Jamani, nguo zenye kuvutia, zenye kunoga, zikoba zinapita yani. Nije hapa. Umeona hii? Imetoka made in China, Thailand. Mpaka imekuja wewe yani ndio kwako. Nzuri. Inapendeza yani ukijaribu tu mwenyewe unaiona. Unajua yani angalia na hiyo na hiyo. Tazama, kuangalia bure ila ikiangalia sana nipa 500 yani. Iko hivi. Ya, hiyo hapo kimejaa. Angalia na hiyo. Hiyo kwanza usiogope. Inakutosha? Hamna shida. Wale wa. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Ah, salama safi. Mama, mimi mfanya biashara nguo za mtaani mtaani kupenda. Nakutana na dada hapa. Mama, unajua hizi
Nashangaa. Nashangaa nini? Nguo gani?
ila sio mbaya, sababu zingine zipo ambazo ni za heshima, naweza nikakutolea mama.
Haya, toa tuone.
Yaani hizi zote unaziona hizo.
Nguo kweli. Shilingi ngapi no?
Wewe endelea kuchagua mama, utakayoipenda ili tupigane mahesabu. Kwa sababu mimi huwa nakopesha Yaani kwamba naifuata hela baada ya siku kadhaa, alafu pia kama unayo unaweza ukanilipa kwa keshi.
Haya, chagua basi.
Wewe umeng'ang'ania hii nguo, nguo gani hii? Mimi sitaki kuiona.
Yaani muda wote natamani kuwa karibu na wewe. Asubuhi, mchana, jioni.
Yule mdogo wako anakuachaje uje mdoto ushinde hapo? Unatafuta balaa wewe. Shauri yako.
Yaani asubuhi nikiamka kabla ya kwenda shamba, naja kwanza nikuone. Alafu nikitoka hapo ndo naenda shamba. Nikirudi shamba, naja kukaa huko.
Sasa mimi nitaendaje?
Mwambia kila abiria achunge mzigo wake.
Aka kwa mimi
Sio mzigo. Wewe mahali.
Ni mamangu hapa bado.
Husna. Abema. Ule watui.
Mama, si nimebandika huko ndani maharage.
Omari. Kuondoka wewe.
Tunakaribia kuondoka hivyo mama.
Haya.
Nenda kafanye kazi.
Ndio naenda.
Karibu. Karibu. Na watoto au na shemeji?
Nzuri. Shilingi ngapi?
Hiyo nasema 45.
Nzuri. Haya, hiyo.
Karibu. Karibu, kuna mizigo kama yote, kuna viatu, kuna hapa nini. Hivi 85 tu wangu. Nitoe. Sasa. Hiyo yenyewe yenyewe. Hiyo 20 tu sawa. Ila sasa hii hapa hii hizo saizi kwa. Kwa saizi hapa. Hiyo hiyo ni. Mbali utege.
Omie. Pia baba. Yo.
Kwa jamaa yuko wapi?
Wala bosi leo hajatokea sijui.
Sasa nampigia hata simu yake ipatikani.
Kama ndio hivyo sasa. Mimi mwenyewe nilijaribu muda fulani.
Ananiharibia mchenga biashara zangu.
Sasa unajua bwana, nyinyi wenyewe mnawezana.
Mama Husna, nimekuja. Kuna hela za vikundi za kina mama zimetoka. Nikasema hapa mguu kwa shoga yangu. Kuna hela tunataka kufanya biashara.
Sasa nilipotoka hizo hela, mambo ya kwenda kwa mjumbe, serikali ya mtaa. Kila mtu ajue kama wewe wewe hizo hela unazitaka uzitaki, mambo yote nitafanya nini?
Kwa mjumbe nitaenda mimi, serikali za mitaa nitaenda mimi mpaka kwa mtendaji. Tuchukue tuanze biashara.
Nifanye biashara gani? Mimi siwezi kuhangaika bwana. Yaani mie niende serikali ya mtaa, sijui kwa mjumbe.
Dada, kila siku nakwambia. Dada sasa hizi.
Salama vipi?
Nakushtua.
Hamna.
Unajua niko ndani kunasikiza maongezi yenu. Karibu kwa sababu kila siku nawaambia mwenzako, kuna hela za kina mama huko zimetoka. Nenda kachukue tufanye biashara. Lakini wewe unataka kusikia. Bora umwambie.
Wewe umefanya nini? Wewe unafanya nini? Umekaa tu. Uniambie mie nikachukue hela zimekuwa wapi?
Sasa dada, zile hela za kina mama zile, sio za kina baba, zingekuwa za kina baba. Mimi ningekuwa tayari nishaenda kuchukua.
Lakini anauliongea kweli. Hela zile za kina mama. Wewe unabidi ukachukue umpe mdogo wako afanye biashara. Hata kama wewe huwezi kufanya, yeye atafanya.
Yaani hapa kwa mfano ungeenda kuchukua, mimi ningekuja hapa nikaanza kupika hata samaki hapa. Ungekuwa mimi nazunguka huko na basikeli naenda kuuza.
Pia na kweli samaki hawauzi.
Sasa hivi.
Hata siku tatu siku nne unauza. Hiyo ndio biashara nzuri. Tena
Wewe umeshawahi kuhangaika wewe? Si upo tu hapa.
Wewe unamsupport, umeshamwona anafanya jambo lolote, kila kitu mimi. Sabuni, suka, aleti kitu chochote unavyomuona.
Wewe ndio uhangaike utafute mtaji umpe mdogo wako. Alafu uone kama atakuwa hiyo hela ataichezea.
Wote itavyokuwa bwana.
Masna. Masna. Masna.
Daje ni wapi huko tamotoka?
Ah, ndugu yangu umetoka huko vipi za siku?
Nzuri.
Namesusa.
Sana nini?
Sikuoni.
Nimechukua shambani wewe. Mamangu si unamjua yule?
Bado hajaacha vituko vyake.
Aibu hapendi kuzurura. Tu shamba ni shamba shamba, kwa hiyo mtoto tena nakuwa busy tu na shamba dadangu ishaje kusalimia jamani.
Jamani, uje kunitembelea.
Nitakuja dadangu tu usijali. Kesho lazima nifanye juu chini. Nije wewe mama anunda anunava lazima nije.
Fanya uje mdogo wangu, nimekukumbuka.
Ah, bye.
Haya, bye.
Kesho nitakuja.
Haya.
Nikuja kusalimia leo. Maana nina siku kama mbili hivi sijakuona. Sasa leo tunakwenda kusuka katika kwa mali wangu nimsalimie.
Nafurahi kukuona.
Hata mimi nashukuru, nafurahi pia kama nawe umefurahi na mimi nafurahi. Lakini mama simuoni wakati soka ile yake angekuja hapa anze kunitania tania, si nini, hala kimya leo.
Mami.
Nini?
Mama mimi.
Nini?
Sikiliza mke wangu. Unachofanya uondoke kitu gani lakini? Eh? Hebu rudi nyumbani mke wangu. Kwani tatizo ni nini?
Kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe. Unifukuza mimi. Wewe. Subiri utaona wewe.
Mami.
Nini?
Kwani tatizo ni nini? Si rudi nyumbani mke wangu. Mama mimi. Rudi nyumbani mke wangu. Unaenda wapi? Tatizo ni nini sasa?
Wewe, sio kunifukuza mimi. Mbele ya mtoto. Maneno gani ulikuwa unaongea mbele ya mtoto kule ndani? Unafikiri mtoto hajasikia eh? Kweli? Kumbuka tumejenga wote nyumba hii. Na nitaondoka. Na hivi naondoka. Umenielewa vizuri? Umenitukana mbele za mtoto, umenizalilisha. Wewe. Wewe. Wewe kunifukuza mimi wewe.
Basi mke wangu endesha rudi nyumbani.
Ah, nipishe nini? Tuendelee na maisha yako.
Endelea na maisha yangu.
Ndio.
Eh?
Jamani, pole sana.
Asante mama. Ndio hivyo ni kazi ndogo ndogo zote za nyumbani juu yangu. Yaani hata muda wa kupumzika nakosa.
Na baba naye anasema
Mzee sasa hivi hata namuelewa. Yaani mzee anakuwa kama kadata. Anaingia anatoka. Yuko busy tu. Alafu unajua masuala ya mahusiano ya kumwelezea mtu mzima kuwa mmekosana sijui nini, kuingilia inakuwa ngumu. Hapa tunachohitaji niongee naye kwa tunafanyaje tupate msaidizi hapa nyumbani. Na majukumu sidhani kama nayaweza. Nashindwa kufanya mambo yangu mengine.
pole sana. Tena sana. Nakuonea mpaka huruma. Yaani mimi mwenyewe hata sikujua kama nilikuta, sikujua ningejua sijui mtu hata kusaidia kazi moja moja. Ah, ngoja mimi ni wai wangu kusuka. Kwa baadaye. Pole.
Ah, Bwana Songoro.
Na.
Safarini kwa kusitisha mambo yenu. Ila Bwana Songoro kwa nina shida au nipe msaada kidogo wa mawazo. Kwa mwenzangu kidogo napambana kibiashara. Mimi kila ni biashara ambayo najaribu kufanya inaenda tofauti. Tatizo nakosea wapi? Au wenzetu ndio vile tena na ile mambo ya uswahili kidogo. Lakini mimi naona sielewi.
Sikilize bwana nikwambie ndugu yangu. Sikilize kwa makini kabisa. Umeshanielewa brother? Sikiliza kaka mkubwa nikikwambia. Yaani usipende kukurupuka kurupuka katika swala zima la biashara. Ukija ukikurupuka tu utakuja kuiona Julai. Nachunga sana ukija kuiona Julai.
Ya bana kwa maneno.
Ndio nakwambia. Na vile vile sisi wote hapa tunafanya biashara, mimi na huyu bwana. Umeona bwana? Hatuwezi kukurupuka kurupuka ama sivyo bwana?
Ndio, kwa sababu kwenye biashara kuna vitu viwili. Sawa? Kuna kupata na kukosa. Unaweza ukaenda vibaya ukakosa. Na unaweza ukaenda vizuri ukapata. Kwa hiyo inategemea na wewe akili yako umeiwekaje kwa ajili ya kufanya biashara ambayo iliyo sahihi.
Kwa sababu huko kupata na kukosa. Sisi wengine kila siku tuko kwenye kukosa. Sasa sijui tunakosea wapi.
Kwa mfano kama hapa kwetu hapa kuna biashara kubwa sana ya nazi. Kutoa nazi huko na kupeleka. Lakini nazi unaweza ukachukua nazi nyingi. Si unaona nazi kibao. Unaweza ukachukua nazi nyingi hapo ukapeleka mjini ukaambulia koroma. Na unaweza ukachukua nazi hapo ukapeleka mjini Maisha ukawa safi kabisa. Umetoboa.
Unajua koroma? Sio unacheka tu, koroma unalijua. Koroma ni nazi ile ambayo kwamba haijatindimaa. Yaani kuitwa kwenda kuitwa nazi ni ile nazi ambayo kwamba sisi kwa Tanga kule watu wa Tanga ita ndinda. Ndinda ambayo ni nazi ambayo kwamba haijakomaa. Sasa wewe ukiona njuju unaweza ukaenda kwa vamia vamia, ukaenda ukavamia hayo madudu ambayo yanaitwa makoroma.
Bora hata na koroma watapikia hivyo hivyo kuliko ikawa mbali
kidogo.
Taji nao.
Kaka, hapo kwenye mtaji ni shaka. Kwa sababu ukiniambia biashara ya kutoa hapa mzigo eti nipeleke mjini, nitakuongopea kaka. Nitakuja kuna soko minazi ya watu na huku watu wanga, naweza nikaa na siku huko juu.
Unakumbuka yule mzee kule chini kule bondeni kule?
Kule kwenye ile
Maswala mboga mboga yani. Yanamfaa.
Ile ukiona ngumu sana, unaenda kule mtoni, unachukua ile samaki uliokaushwa au waliokaanga, unasambaza hapo. Yaani unakula hela.
Sadakta. Katika biashara ambayo nimeiona ambayo ni maridadi kabisa itaweza kumfaa huyu bwana. Hiyo bwana, biashara ya samaki naona ni nzuri, yani ni nzuri sana. Ya samaki ndio nimekuunga mkono. Sio kama umekatika. Yaani nakuunga mkono uweze kufanya hiyo biashara ya samaki. Basi.
Unajua
Wana. Nakwaje? Fresh. Baba. Mzigo sio nchi hii. Nakubali.
Wewe mwenyewe umeuona.
Nakujua. Shangia mzaa mizinga karibu.
Ndio kaida yake.
Sasa mbona tunafanyaje sasa?
Hapo cha kufanya uje tufanyeje? Katika zile nane ambazo umechukua punguza. Sababu wewe punguza ili kesho uje ufurahi tena. Tunajua mwanangu.
Ndio mwanangu, ndio.
Tunaelewana. Kweli. Sasa tunafanya nini mwanangu? Hapo tunacheza mchezo gani? Watu wa nusu afu fresh yani. Kilo safi yani, mimi nakujua roho. Wewe mwanangu, mtu mwingine siendi naye hivyo ujue.
Fanya hivi. Hata ondoka na moja hapo ile. Mwanangu ikiwa naua kila kitu yote. Sasa najua zangu. Wewe ndio tena kama kaida yangu. Wewe ndio upendeza siku zote.
Kuna vitu kibao inabidi tulipe. Wewe kama vipi? Wewe tafuta tu kinusu nini leta hapo tunaanza upya. Punguza tu, sijakwambia ulipe yote. Wewe punguza tunagawanya kwa nusu hapo. Toa 80. Tunafanyaje? Sababu wewe mwanangu, tunafanyaje?
Omi! Omi!
Karibu.
Hadija.
Ndio.
Mambo.
Poa vipi?
Mami nimemkuta.
Omi, nimepishana sasa hivi.
Kaenda wapi? Kitu ambacho nitamkuta hapa.
Kaenda hivi juu.
Basi ngoja niende. Akirudi nitamwambia aje nyumbani. Sawa?
Oh, am. Safi vipi?
Salama za kwako.
Ah, ndugu yangu. Mimi natokea nyumbani bondeni kwa hata baada mimi nilijua utakuja kunipitia. Twenzetu shambani.
Mimi sijisikii kwenda.
Kwa nini? Lakini jua ami kule shambani tumekula hela ya watu na ile eka iliyobakia pia tukaimalizia.
Fanya kitu kimoja, wewe nenda kapige pige, utakapoishia kwa leo, mimi kesho asubuhi na mapema nitakwenda, kila kitu nitaweka sawa. Umeelewana?
Ami, jua ile ni kazi ya watu na tumekula hela ami.
Nielewe mwenzio. Kafanya unapofanya, utakapoishia mimi kesho mapema naenda kumalizia. Sawa.
Haya ami.
Una nini mzee?
Mbona nitaje kupiga hapo?
Wewe.
Huo mzigo kauze shamba mwanangu. Pata wewe nimepata mimi ndugu yangu.
Oh, sijali, wala kwa wangu. Imekaka ndio yenyewe.
Ila ujue mwisho wa siku huo mzigo, hizo nguo soma karatasi.
Yaani ondoa shaka.
Wewe kauze shamba.
Yaani kule mjini, haikuwa yaani tofauti ndogo sana. Sio kwenye pesa, sio kwenye nini? Kwa watoto wanavaa, wanapendeza, wanataka vitu kama hivi.
Uje na hela, soma karatasi.
Wala sijali. Ndio kama hivyo basi mwanangu.
Basi mwanangu weka pambani hapo.
Usijali mwanangu. Shwari.
Odi.
Odi. Odi.
Karibu, karibu. Karibuni. Habari? Salama.
Shikamoo.
Kwema. Salama.
Kiongozi, sisi tunaomba kwenye ile pesa iliyokuwa imesalia, tunaomba tuongeze kidogo ili tuweze kupata chochote tukamalize kazi vizuri.
Na wewe?
Ile kazi hapa shambani yaani ukitupa hela kidogo. Yaani kidogo tu kwenye ile nusu nyingine iliyobakia tutaenda kumalizia kesho.
Ina maana ile kauli ya hapa kazi tu nyinyi mnaichukuliaje?
Ile kauli hapa kazi tu. Tufanye kazi.
Fanye kazi. Ndivyo sivyo? Sasa ni kazi gani ambayo mmeifanya?
Tumefanya kazi bosi. Bosi, pale tumelima nusu eka ile.
Mpaka muda huu hebu niambieni nyinyi hapo kiubinadamu mmefanya kazi gani? Mapatano yetu ni vipi?
Bosi, tulikubaliana tulime eka moja.
Ndivyo.
Tumejitahidi tumelima nusu eka. Kwa hiyo ile nusu nyingine iliyosalia ni
Naomba msinichanganye kabisa. Ina maana mimi siwezi kuhesabu, si ndio eh? Mimi nimekwenda nikahesabu, nyinyi mmelima robo eka, sio nusu eka. Tena nyinyi msinivuruge, mnajua nyinyi.
Hamna bosi. Yaani ile nusu ambayo iliyobakia kesho sisi tunaenda kwenda kumalizia.
Katika tena watu wapuuzi, wewe ndo mpuuzi namba moja. Yaani usiongee kabisa. Mnanifanya mimi siwezi kuhesabu eka. Sikilizeni niwaambieni jamani. Pesa sio kama mnavyodhania nyinyi. Pesa ni ngumu. Nimeenda kuhesabu. Mpaka sasa hivi nyinyi mmelima robo eka, sio nusu eka. Alafu eti mnachanganya mbaliga zenu mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili. Mnataka niongeze pesa. Pesa ipi? Mimi nina kiwanda au nazichuma hizo pesa?
Sisi hatuhitaji yote iliyosalia.
Nimemaliza kazi. Sasa
Yaani kuongeza kidogo tu ya nyingine tunamaliza.
sasa ni kweli sawa, nataka mimi niwasaidie jamani, ndugu zangu. Msinichanganye tena, msinichanganye kabisa. Nataka niwasaidie. Kwa kazi gani?
Kwa ile ambayo tuliolima sasa pale sibakia nusu ya ile nusu ambayo iliyobakia. Kwa hiyo tupe hela hata nusu tu, yani ile nusu nyingine.
Nusu ile ambayo nimewapa ni vipi? Mpaka muda huu ile ambayo nimewapa kazi yake ni ipi? Sasa naona kweli mnataka pesa ndugu zangu, si ndivyo eh? Mnataka pesa. Sasa subirini basi nikawape pesa. Sawa eh? Nyie njoni hapa. Eh? Njoni hapa. Njoni hapa. Mnataka pesa nyinyi? Njooni mchukue hizo pesa. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Yaani mtu angesubutu chongo kuitia wanja ningempiga gumi moja tu. Sogee tena hapa nione. Wapuuzi wakubwa nyinyi. Nakuja mnaamsha watu wana starehe zao, yaani hamjui watu wanatoka vipi, wanafanya vipi, wanapata vipi pesa. Hali imekuwa ngumu. Wapuuzi nyinyi.
Nini? Nini sasa unalia? Nini? Nini sasa? Kafanyaje mzee Anga?
Mzee mjomba.
Kafanyaje? Kafanyaje mzee Anga?
Fanyaje msaada? Mama.
We.
Msaada kabisa.
Nakuomba nenda ukamwambie binti yenu tabia yake ya kuleta uchafu chafu nyumbani kwangu sitaki.
Sasa mzee, kwani nilituma?
Nielewa ninachokwambia. Tabia yake ya kipumbavu mimi sihitaji nyumbani kwangu. Fimbo eh? Unaiogopa fimbo eh? Unanielewa ninachokwambia? No, naomba uende ukamwambia mtoto wenu upumbavu mimi sihitaji kabisa. Unasikia? Tafadhali naomba uende ukamwambia sitaki ushenzi huo mimi.
Basi acha panga, acha panga.
Mganga. Mganga tumekuta.
Mzanga yupo?
Mwite.
Karibuni jamani.
Hivi wewe kitu gani ulichofanyia mwanao? Yule sio mwanao? Eh?
Karibuni.
Karibuni ya nini? Wakati kuna kukaribishwa hapa.
Tatizo nini ndugu yangu?
Wewe unajua ulichokifanya. Yaani ukimwangalia mzee mwenyewe hapa yaani tena kitendo hapo hapo. Hivi mzee wa aina gani?
Hajui mila wala desturi. Wewe mtoto yule unamjua kabisa yule sasa na mwanao. Unaweza kumfanyia vile manake nini?
Hivi mzee. Hivi sasa binti yako lakini wewe yule. Mzee, yaani natamani nikamate. Kafuna nje. Mimi na wewe unafunga mlango.
Wewe
Mwangalie vile.
Sasa ngapi
Ya sijui. Mimi nilikuwa hata saa 2 bado. Haki ya Mungu tena nimewahi kurudi jana. Hata hujalala. Sasa.
Wewe unalala saa ngapi? Maana saa zote nakusikia humu ndani.
Sasa mama nifanye kati sina kazi. We naye.
Una usingizi kabisa?
Sina.
Ah.
Na mimi nakuona tu sasa hivi huko sawa. Kila kitu tunasahau, kila siku tu uko sawa sawa.
Lakini umri unachangia. Si ndio?
Mbona vingine wewe usahau?
Kama
Kwenye kula mama unasisitizaga.
sasa huwa kila kitu.
Hey.
Nini kinachoendelea?
Una shida gani?
Elewa nini kinachoendelea?
Uelewi kitu gani wewe na baba yako? Nimekwambiaje? Kuanzia leo wewe na baba yako mdogo sitaki kuwaona katika uwanja huu.
Lakini mama, tungekaa chini tukazungumza.
Tuyazungumze kitu gani wewe? Wewe!
Pendi huyu sasa hivi mama.
Umeshinda mimi.
Hey.
Karibu tena kaka. Husna.
Namba mkate shangazi. Wala nilivyokuja leo na furaha. Dadangu. Mimi kwanza nilikuwa nje yote. Nzima. Kwa nje ndo
Una nini tena mdogo wangu?
Dajeni, nilitumwa leo dukani na mama.
Duka lipi?
Si pale karibu na nyumbani kwetu.
Ah, pale kwa dada.
Nikafika pale kumbe nikamkuta yule mkaka ananunua vocha. Sijawahi muona kabla. Sijawahi muona Dajeni. Nikafika pale, yani unajua nikasema mpaka niko mtu anakaa pale dukani. Yaani ile nikanunua nikatafuta nimshike mkono nimuulize anaitwa nani.
Hujaongea na dukani ukamuulizia?
Ah, Dajeni, unawezaje kuongea na mtu watoto wako unaanza kumuulizia ghafla ghafla?
Hapo ndo kunikeraga na wewe.
Ah, Dajeni hapana.
Wewe umeshamuona mwanaume maisha yako, unachoogopa wewe nini? Mbona unakuwa mshamba wewe?
Hapa naanza kwa yule dada wa dukani nikaulizia baga naenda sana mara nyingi yule kununua vitu. Labda anaweza kanielekeza kwao yule dada.
Eh?
Nikakuja nikikutana naye nitamuuliza. Ataniambia tu, wewe sikubali kaka.
Eh, fanya hivyo mdogo wangu. Kama bahati yako ni ya kwako, kama ni wa maisha yako yule mwanaume ni wa kwako, mfuatilie.
Omari, sikuelewi unalala wapi, unakula wapi, na hata kama unarudi hapa nyumbani sijui unarudi muda gani. Tabia gani unayo mwanangu?
Kwa mazuri gani unayonifanyia baba mdogo ili ujue mimi nafanya nini?
Omari, wewe ni mwanangu. Kama kuna jambo nimekosea, njoo uniambie tukae tuliongee.
Nikwambie nini ambacho ukijui baba mdogo? Wewe hapo unajua mimi nikoje na yule msichana. Unatoka unaenda kumfuata wewe. Wewe kumtongoza yule msichana. Ulichofanya wewe unanitia aibu. Nafika kwa kule mimi nafukuzwa kama mbwa. Kwa ajili yako baba mdogo unanitia aibu. Wewe fanya mambo yako, mimi nifanye mambo yangu. Kila mtu na maisha yake.
Nimetoka kanisani.
We, lini umeanza?
Ndio. Ndio, muda mrefu naimba kwaya mwenyewe.
Watu na kwaya zao.
Eh?
Hata mama sikia. Unakumbuka siku ile pale nyumbani kwenu? Kuna mkaka mmoja alikuwa hivyo, yani alikuwa ipo serious. Alikuwa busy busy na mambo yake. Nika jinsi naongea na wewe, yeye kanunua vocha pale dukani mweusi mweusi hivi.
Yule mkaka anaitwa Brown.
We. Ndugu yangu mjuaje?
Sasa utakumjua kati mtu kwa mtaani kwetu.
Anakaa wapi?
Nikuelekeze nakokaa? Ah, wewe kwani si huko? Kuanzia pale dukani kwetu pale. Nimehesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndiko nakopatikana.
Shoga yangu. Asante. Shoga yangu ndio hilo.
Eh?
Wewe kutoka sana ndio kwa nyumbani.
Ah, ndio pia kasani.
Watuombea.
Akao sijali.
Wacha shoga yangu.
Ah, bye.
Nyumbani. Choka.
Dada. Unajua bosi na sasa hivi anazurura sana. Sasa kwa mfano sasa hivi hapa
Nimemtuma.
Umemtuma wapi? Yeye watoto kike kazi yenu kulindana. Umeona? Hapo sasa hivi atakuwa anatoka kuzurura huko, lakini wewe umemlinda, umemtuma. Sio vizuri dada.
Nimemtuma kweli, na mimi yule mtoto wangu pekee lazima nimlinde. Mimi yule lazima nimwangalie. Sina mtoto mwingine kama yeye. Napata wapi?
Sawa, lakini ukumbuke mtoto kwa kumchunga, asizurure sana. Atakuwa atulie nyumbani hapa, afanye shughuli za nyumbani.
Sawa kweli.
Mimi kwa yako. Na naongea mimi ni yako na ninachokwambia labda nimesikia au nimekiona, lakini haya kama uko makini haina shida, lakini yule ni mtoto wa kike.
Sawa. Ndio mtoto wa kike lazima nimwangalie.
Sawa.
Haya.
Nafurahi sana kukaribisha hapa kwenu siku ya leo. Maana kwanza sikutegemea. Hata hivyo sio mkaji sana, maana mjomba wangu mkali kama nini.
We.
Wewe tunamjua mjomba wako tukikutana shambani kwake pale hapo tufukuza. Hey. Mtendaji wa
Kaenda ucheza bao.
wewe.
Mambo yako na hapo.
Au ndo wa mjini. Ah, hivi unasema unaitwa nani?
Naitwa Baraka. Ila wengine wanapenda sana kuniita Brown.
Kutoka Kuta Brown.
Sawa.
Kuta Brown. Ngoja mimi niwe nyumbani, maana mjomba wangu atanitafuta leo. Balaa. Ambacho naye nyumbani kabisa baadaye sijui kesho.
Sawa baadaye. Kesho wapi tuko mtaa huu na
Mjomba wangu labda aje hapa
Wewe mjomba achana naye.
Unamuogopa wenzako kigile
Kwani umeachana na Husna?
Siku nyingine unapoona hii sura, badilisha njia. Pumbavu wewe.
Moyo wangu mimi.
Dharau hizo sasa.
Umeona ile shobo pale?
Naomba uachane mambo kwanza.
Ndoa sijui za mila na desturi ni kwenu, hapa kwangu hakuna.
Hivi wanakijiji watanielewaje?
Hizo mila na desturi za karne hiyo sio sasa hivi. Hebu kumbuka.
Hii mizimu kwa karne hii ataitolea wapi?
Unanibishia?
Hata mimi sipo tayari katika hili.
Hiyo kina nani?
Njia yenyewe hata tuelewi. Miti miti imejazana, pa kupita hamna, tunaumia shoga yangu.
Mambila oye!
Kutwa kiguna njia takaa mpikie mewe.
Ndoto gani? Hizo za kukimbia kimbia?
Atakuwa na kitabia chake mwenyewe. Lakini ndani anatembea.
Achana na binti yangu.
Baadhi ya wenzetu
Wanaume wengi. Achana na
Anatembea na wanaume pale jogging ndio.
Ni wengi wao hawapendi kuona
Swala la jogging inakuuma sana roho.
Ushangi lako na huo ushangingi wenu fanyeni huko mtaani kwenu, sio mtaani kwetu sisi.
Jamani, naombeni msaada.
Angalia na
Umeachana na Husna?
Mimi sijamwacha Husna. Husna nampenda sana. Hizo Husna yeye ndiye hataki tunielewe. Sielewi hata kosa ni nini.
Kwani umemfanyia kitu gani kikukwaza?
Angekuwa na kosa angeniambia, lakini nashangaa tu yeye anapenda. Hivi siku hizi unamuona huko?
Mimi naonana naye kila siku. Ila siku hizi hatuongelei na tukiongelea yani anakasirika, yani anajisikia kutapika sasa.
Haya.
Basi kama ni hivyo, sina budi kuachana naye siku hizi.
Sawa. Vipi lakini mambo mengine?
Mambo mengine safi.
Ngoja nipite nikusalimie.
Kweli nashukuru. Asante.
Unajua tena?
Asante.
Au vipi?
Siamini amini vizuri kwanza.
Mwenyewe basi.
Asante. Ah, poa basi. Kesho tu. Ah, umeanza. Unajua mama kuona wewe. Unaenda wapi?
Kwani vipi?
Ndani hakuna kitu. Hakuna unga, hakuna mkaa, hakuna maharage. Hakuna chochote.
Wewe hapa ni mfanyakazi. Na bosi wako ni ba mdogo. Habari hakuna unga, hakuna maharage, hakuna chakula. Mwambie ba mdogo. Mimi sihusiki. Umeelewa? Soloko niambie tena.
Na mimi Brown. Yaani hapo siwezi kuona nyumbani chako. Nisalimie huo.
Wow.
Kitu ambacho nakifikiria, unaona? Yaani naona hii mambo ya kukaa kichwa mimi nakuwa sio vizuri. Ninachokifikiria sasa hivi, unaona bwana? Nataka nikuchukue. Nikuoe kabisa, yani nikuoe. Nikaishi pale nyumbani.
Kweli.
Hey, sio pale pa mjini lazima na wazee. Unaona? Sasa unajua mimi naishi na dada pale, na watu tunaishi wenyewe. Unaona? Yuko na yule binti yake mjane yule, kwa namsaidia mimi chakula nini kila kitu pale ndio mimi nategemewa. Sasa nilichokifikiria nikaona bora nikuchukue nikuoe yani. Kae kabisa pale. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Vipi? Nakuona bwana. Wewe bana wewe. Nakuja. Nakutana. Umeona huyo? Kijana ni katoka mjini juzi, hata wiki hapa mjini, hapa kijijini, lakini umeona yani hadharau watu, anapenda watu. Yani anapendwa na watu, yani sio kama vijana wanaona hivi. Ni wanajisikia wakishaanza kufuta nywele zao zile, wanajisikia wakitembea wajifutua kama wale wa Kongo walivyokuwa. Sana. Anajua ile kuishi na watu kusaidia kama hivi.
Hata kwa mbona unapendeza sana ndugu yangu. Hey. Dadangu. Sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Maana unaponiona hivi kuanzia juu mpaka chini dada. Haya mambo ya bwana. Huyu alikuja juzi hapa kijijini ndo anafanya hizi kazi. Brown huyu huyu alikuja kijijini juzi. Huyu.
Ndio hivyo dada. Ndio maana alikuwa anakukausha. Sasa hivi cheki mtu amependeza shoga yangu, kapendeza kausha kavaa. Shega eh? Siamini kwanza nilikotoka na mimi nilipo wala siamini kama ndio mimi. Wakati wanaambia nilipendeza, ndio. Eh, Tina Brown yeye. Eh.
Tulia na huyo huyo.
Naanzaje kwanza kumwacha? Yaani hapa akitoka mgeni anakwambia nimo. Wapi huyu nitabana naye. Mimi hapa. Aniacha hapa. Tunaondoka wote. Amwacha nani mwingine? Wote tupo huko.
Jambo.
Poa.
Mbona unataka hata mkono?
Nisha kujibu poa, mkono una haja gani?
Sasa siku hizi umebadilika.
Imekuwaje wewe? Mbona hivyo?
Bado unanichukia. Hata sielewi kosa langu nini mpaka unanichukia.
Uelewi
Sielewi.
kabisa, yaani uelewi kosa lako wewe. Wewe mtoto mdogo unataka kuelewa. Mtu akikwambia hakutaki, unajiongeza.
Sasa kumbuka wapi mimi na wewe tumetoka.
Umetoka wapi na mimi?
Si leo wala jana mimi na wewe tuko pamoja. Toka utotoni na mimi niko na wewe.
Tuzaliwa wote. Yaani kila siku kikuta kusema hizo hizo. Usna tulitoka. So, sizitaki kusikia hizo habari. Sikia kwambia. Nina kazi tu nyingi za kufanya.
Sasa unaponifanyia sio vizuri.
Sikia kwambia. Nadhani tumeshakwambia na mama alishakwambia. Kaa mbali na mimi. Unaelewa? Alafu sitaki mazanda wewe. Mbona uelewi?
Kumbuke mabaya, kumbuka na mema yako.
Nimeshamaliza na wewe nyumbani mwache mama peke yake. Wewe koma kunishika. Hiyo mwanzo na mwisho. Yaani ukome.
Ameshafikia hatua ya kuwa tabia hizo. Ndiyo, Omari sasa kabadilika. Yaani pale nyumbani haeleweki, anapotezana baba yake mdogo kila siku. Baba yake mdogo anasemaje? Atasema nini? Wanashinda wanagombezana kutwa nzima. Mbona zamani hakuwa hivyo Omari, amepatwa na nini? Mwenzangu hata sifahamu. Tuyaache tuende nyumbani. Sasa na maji nakuwaje? Sitafukaje?
Wewe ndugu yako kwa wewe yani hamna kitu ambacho hujui.
Utakia nini?
Wewe unajua kabisa kwa mimi natoka na uso. Ndugu yako kaja hapa, baadaye muelekeze kwa hapa nitakuwa upite hapa usipite. Hapa kuna mwenyewe, hapa hakuna mwenyewe. Sasa ndugu yako anatoka na demu wangu hapo umekaa kimya tu mwambie kitu chochote.
Huyo Brown unamzungumzia wewe hayupo mbali. Yaani ipo mazingira haya haya. Sasa kama unabisha wewe zunguka zunguka utakutana naye maneno unaniambia mimi mwambie yeye. Hivyo mapenzi ya watu wawili kwa wanaotaka kuyaforce yani iwe yakatishe.
Sikia sasa, hiyo ni taarifa nimekupa. Akija amfikishie na kama nitakutana nao huko ninapoenda, utasikia nini nitakachomfanya.
Mwanangu,
Kabema.
wewe mjamzito.
Mjamzito?
Nataka uniambie ujauzito huo wa nani?
Mama, mimi sina mimba mbona?
Una mimba?
Sina.
Haya.
Mama kajuaje? Mama wanga nini?
Samahani mwanangu. Unajua wewe mgeni hapa. Lakini umekuja umekuta wenyeji. Lazima uulize wenyeji vipi, uelekezwe mitaa, njia huku huku sipiti. Nadhani Husna unamfahamu. Na Husna mimi ni mtu wangu. Ila wewe unatoka naye. Sasa nilichokusimamishia au maombi yangu, mwache Husna ili arudi kwangu. Umekuta mapenzi ya watu usiharibu.
Kwa hiyo umesimama kabisa kunisimamisha mimi kwa ajili ya Husna, si ndio?
Kwa nilichokusimamishia wewe, kama unaona mimi naongea pumba, lakini namaanisha.
Sasa nachotakiwa wewe ndio ufuate Husna. Sio unanifuata mimi mwanaume mzima. Hakuna mwanaume mimi mwanaume mtano.
Nitaongea naye, lakini nimeanza na wewe kwa sababu wewe ni mgeni.
Wewe gani wewe ndio kwa mjini vile vile. Leo Husna mwanamke ndio umzungumzia. Hii na sijaona kabisa mwanamke
Haijalishi wa mjini au sio wa mjini.
Unajua.
Zingatia baba.
Nakwambiaje? Mwenyewe sasa kunitisha.
Okay, poa. Wewe chukulia masiara nini kaenda wewe.
Wewe ndio kwa mjini usikue poa.
Sasa hivi naambia mimi Bwana. Au nitegeshia kile rahisi tu kwa nitegeshia mimi kwa kivipi? Kwa staili gani?
Nakutegeshea wewe bwana.
Eh, ndio.
Nakutegeshea mimi wewe.
Tena shobo kabisa, wewe unaleta shobo. Mimi siwezi mambo kama hayo kukubali kirahisi. Mimi sija hapa kwenye mimba. Mimi nimekuja hapa kuna mambo yangu kabisa nimeyafuata. Wewe umeondoka wewe mimba kwangu kivipi?
Bwana mimi sio mtoto mdogo ambao kukufuatia kwamba hii mimba ya kwako. Na haki zangu timamu. Naomba kuwa mwelewa basi.
Unajishobokesha tu hapa. Kisa unaniona tu kijana nini mzuri napendeza. Hiyo sio kwangu. Tafuta mtu wote ama umpe. Mimi hainihusu na sihusiki hata kidogo. Nisikufanyie kivipi?
Mimba ya kwako sasa mimba ya nani kama sio ya kwako?
Sio ya kwangu mimi kwa ni
Ah, bwana wewe mwenyewe unajua kabisa sina mahusiano mengine hapa zaidi ya kwako wewe. Alafu wewe unaniambia eti mimba sio ya kwako. Mimi niipeleke wapi?
hiyo ni michezo tu. Kwani mimi ndio leo kusikia mambo kama hayo? Hiyo michezo yachezeana. Wewe unaweza kuniambia mimi ya kwangu. Siwezi nikakuelewa hata siku moja.
Bwana haukuwa hivyo wewe. Usio kunijibu hivyo mimi.
Sikia, hawezi jikataa.
Siondoke mpaka nijue mwako. Mimi nitaipeleka mpaka eti wewe ndio mhusika.
Mimi sio mhusika, mimba inihusu, mimi sio kwangu, bado bishana hivyo, kanikiza nini?
Sasa mhusika nani kama sio wewe?
Utajua mwenyewe.
Mimi sina haki mpaka nije kukufuata wewe.
Si unaona mimi natoka mjini? Umeona mimi napendeza kama hivi? Au hapa hamna mtu mwingine kama mimi uzuri kama hivi? Una hakika ya kwangu?
Ya kwako mimi ndio.
Una hakika ya kwangu? Itoe.
Niweke hapa.
Weka mfuko nipe. Niweke kwenye mfuko niondoke nayo.
Mimi bora kwenye mfuko bwana. Mbona unakuwa kama hauna akili?
Sio kama sina pesa unapea kwangu. Niweke kwenye mfuko naondoka nayo. Mimi nataja kweli ya kwangu. Nipo kuna wewe nakwambia ya kwangu.
Bwana, mbona unakuwa hivyo?
Husna. Nachokwambia sitaki kubishana zaidi hapo.
Sikuelewi mimi, sikuelewi kabisa.
Sitaki mabishano. Jikatae.
Mimi bwana siwezi kuondoka.
Jikatae.
Mimi hivi kwa mfano naishije kwa mfano? Wewe mimba yako unaikataa. Mimi naipeleka wapi? Eh?
Unaamka basi ondoka.
Mimi siwezi kuondoka bwana.
Na mimi huwezi kunipa mimba kirahisi hivyo. Chakwambia sio ya kwangu, sio ya kwangu, nakataka sio ya kwangu.
Mimi uko mtu mzima basi.
Unaona vile?
Sasa hapo mpaka mimba ya kwako. Hapana, siwezi kukuona mpaka mimba ya kwako. Siondoke mpaka nijue mwafaka wako.
Mimba ya mwenyewe. Michezo yote unaijua.
Sasa mimba ya nani? Unatakiwa huko kuelewa basi bwana.
Poa, sepa basi.
Siondoke.
Jikatae.
Siendi mimi popote bwana. Siendi popote.
Unachukulia poa au sio? Wewe mjanja pia. Naelewa mchongo yote. Wewe vipi? Mimba kwangu.
Unajua mwanao kashaniharibia pale nyumbani.
Unakaribia nini?
Mwanangu mjamzito. Ndio.
Hii ni nini?
Msinieleze mambo hayo.
Muulize binti yako vizuri. Mimi huwa nampita pita na vivulana vivulana huko. Yeye mwenyewe anaishi maisha yake.
Wewe si ndio unanijibu hivyo? Wewe unajua mimi ni
Umetumwa wewe.
Hivi una habari?
Habari gani?
Ni kuhusu Husna. Ana siku ya tatu leo. Yupo ndani. Analia, kula hali.
Anaumwa.
Yaani hata angekuwa anaumwa. Husna ni mjamzito.
Sasa kwa nini Husna akachukua maamuzi ya kuweka ujauzito?
Na mbaya zaidi sasa, alompa ujauzito hayupo hapa kijijini. Ameshatoka po zake mjini. Shikamoo baba.
Halo, habari gani?
Salama.
Kwanza nyumbani.
Nzuri.
Naona umemletea taarifa ndugu yako. Omari, kumbuka nilikwambia. Haya, endeleeni. Hayo ndo maisha.
Ah, kaa vipi hadi nashukuru baba.
Poa, ila pole sana. Usijali, poa.
Sasa yaani nina matatizo. Unamkumbuka rafiki yangu Husna? Yaani hapa naumiza kichwa kwa sababu gani? Nimeshapigia simu nimejaribu kutoa mimba, ana mimba ndani.
Sikiliza Jeni, nikwambie. Wahenga walishasema kwamba agwiraye akagwirare chiraye nusu. Anayeshika ameshika, anaachia na upumbavu wake mwenyewe. Sasa mwenzio amepata ujauzito alafu wewe unaenda kumshauri kweli autoe. Hivyo utakuwa na akili? Jeni, wewe utakuwa na akili?
Au utaki nisaidie? Mambo yako ya vizuri, shoga yangu, ndugu yangu.
Wewe hadi ulipojuaje huku?
Huku mimi napajua shoga yangu. Sasa mbona hatufiki? Tunafika shoga yangu. Ni kiboko. Mbona mwanaume ataelewa?
Kiaruba.
Bwawa gani?
Mwanangu, mambo sio mazuri.
Mwana huyu Husna.
Wewe nayo unataka kuvuruga. Na mtoto mwingine zaidi yake.
Ah, kulikoni kimetokea?
Unauliza swali tena wewe kama sio mwanamke.
Nauliza sawa, maana mimi nasikia mitaani. Leo unakuja mwenyewe ndo inabidi unifahamishe kuliko kuna nini, kitu gani kimetokea.
Wewe mtoto mdogo. Na wewe uko karibu na mimi.
Kweli maana mimi nilikuwa nasikia tu kwa watu, maana Husna mjamzito, Husna mjamzito. Kwa hiyo leo ndo umekuja tena kasema leo ulivyokuja bora uniambie.
Na ndio maana nimetoka mguu mosi mguu pili mpaka kwako.
Wewe umechukua uamuzi gani?
Nimeenda yule mzee mwenzangu ndo hana hata akili moja, anachoniambia hata simuelewi.
Mimi nilijua ile pilika pilika ya mwanao, nikajua hapa lazima itatokea tatizo. Maana kila ukipita uchochoro umemkuta, kila ukipita uchochoro umemkuta. Nikasema hapa lazima atazua balaa. Sasa nalalamika nini? Na mtoto mwenyewe ulimwacha huru. Kwa hiyo tena hapo tena ameshatulia.
Unataka kuniambia mtoto ukimbanabana ndo utakuwa umeyajenga?
Ah, sio vizuri lakini inasaidia kiasi fulani kuliko kumwacha huru kabisa.
Mwenzangu, hata wewe wa kuniambia mimi nimemwacha mtoto huru.
Ah, sio kumwachia. Wewe mwenyewe ulikuwa unaonaje? Kwa mfano wewe mwenyewe unavyoangalia ulikuwa unaonaje?
Eh.
Nini tena wewe?
Tumbo linauma kweli mama.
Nini tatizo?
Sijajua mali nakatakata.
Ina maana umeona mimi naondoka ndio tumbo linaanza. Limekuanza saa ngapi? Usiku, asubuhi hii au? Unajisikia sikiaje? Labda una kichefuchefu au unajisikiaje? Unataka kwenda chooni, hebu nieleze vizuri.
Yaani dalili zote hizo nazisikia.
Basi ni njaa. Ina maana usiku ukula vizuri. Nenda kachukue kiporo kiko pale kwenye kabati pale kwenye sufuria. Nenda kale.
Sasa mama, kiporo na tumbo wapi na wapi sasa?
Hiyo inawezekana ikawa ni njaa, ina maana ukushiba vizuri. Nenda kale. Alafu mimi niendelee na shughuli zangu. Sasa ina maana wewe tumbo likiuma, mimi nikatishe safari yangu. Nianze kukupeleka hospitali au ghafla tu hivi. Na unatembea. Hebu acha kudeka mwanangu. Jamani. Mtu mzima wewe, maisha yenyewe haya uyaoni. Nisiende vikoba nikae kusikiliza tumbo linakata, sijui tumbo linakuwaje. Ghafla tu. Wewe kula chakula uone kama mambo yatajirekebisha. Mimi nitakuwa narudi. Wenzangu wananisubiri kule vikoba. Unajua mimi ndo katibu pale. Usijifanye kama hujui. Nikichelewa kidogo fine.
Odi? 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 Leo nimemkuta. Salamu za nini bwana? Mimi nimemfuata Brown, wewe niambie nimemkuta sijamkuta. Salimia hapo ndo hela zangu napata. Brown hayupo wapi? Wakati nina siku mbili nimeambiwa Brown yuko ndani. Kwa hiyo unajifikiria ili unidanganye, ndio? Unanipanga mdogo wangu.
Brother, Brown ndani. Brown atakuwa ametoka.
Brown ametoka mama, wakati nimekutana na mama yuko njiani peke yake. Unanidanganya mdogo wangu, utaingia matatizoni ujue. Wewe nieleze tu kweli, Brown yuko wapi?
Brown hayupo brother.
Brown hayupo wapi? Wewe mnifiche. Wewe Brown. Brown. Sasa nisikilize. Akirudi mwambie ama zake ama zangu. Mimi sikutoa makaratasi, nilimpa nguo. Ujumbe umfikishie huo.
Vipi mwanangu, unakaa nje na unaona mvua inanyesha, una tatizo gani? Ina maana mvua huioni, huoni dalili za mvua hapa? Kwa nini usije ndani? Haya, hayo tuyaache, hutaki kurudi. Unakumbuka siku moja mjomba wako alinipigia simu hapa akaniambia kwamba wewe umempa mtoto wa watu na ukakataa, nimeyasahau. Na umelikoroga wewe. Unaninywesha na mimi kwa pembeni. Sasa hivi cha kufanya mwanangu ni kwamba uende mguu Wako mpaka kijijini kwa mjomba wako uende ukakompress. Unaenda pale kwa una msichana, unasema msichana huyu mimi nimekupa mimba, vikapanda vikashuka, unaomba msamaha. Mbona mwanangu unataka kunifanya na mimi tumbo likate? Baba, amka. Amka wende, amka wende kijijini. Sasa hivi nakupa hela wende. Haraka haraka yote ilikuwa ya nini mpaka uwape wajomba wako? Amka wende, amka wende ukakompress, mambo yaishi. Wakusamee.
Na kama bahati kukutana hapa. Maana babangu ana siku ya tatu sasa anakutafuta wewe.
Ami, babako anatafuta mimi.
Ndio.
Hivi, Ami, umetumwa na babako? Babako kwani anatafuta mimi? Yaani fika inatambulika kabisa hapa kijijini. Jinsi gani sisi tulivyo nyewe na sisi. Ami, hivi ni kitu gani hasa ambacho babako anatafutia mimi?
Komote ni kuhusu kakangu Brown. Maana alikuwa anataka kuja nyumbani kwenu, ila anashindwa aanze vipi. Sasa baba ndo akasema kutafute wewe ili muweze kuzungumza.
Ah. Kumbe hilo.
Hilo tu.
Ami, kwani babako yuko wapi?
Nafikiri kaelekea kucheza bao.
Ah, yuko hapo maskani kwa wapi? Sasa hivi mimi nitakuja.
Sawa.
Kila kitu tutaweka sawa.
Haya, karibu sana.
Haya. Ona elekea.
Nyumbani sasa hivi.
Haya, nafika pale mbele kidogo natoka kulia.
Ah, sawa.
Karibuni. Dada geni wewe. Karibuni. Dada. Karibuni.
Dada, wageni hapa. Karibuni. Jisikie uko nyumbani. Sawa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Hapa.
Kwema.
Dada, huu mgeni wa kwetu. Mama bwana amekuja hapa. Mzee hapa ana shida na wewe.
Unajua hapa katikati tulikwazana kidogo. Leo nimekuja kukutaka radhi kwa yote yaliyopita. Wewe ni jirani yangu, usije ukakubali tukavuruga ujirani wetu wa muda mrefu kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo leo nimekuja na mhusika mwenyewe huyu hapa, nimekuja naye kwa ajili ya kuyajenga zaidi.
Sawa, nashukuru kwa hayo.
Dada, kwani mzee yuko wapi?
Wametoka na mwenzie. Wameenda kisimani.
Husna. Njoo. Husna mwanangu, huu ugeni wako na nafikiri unamfahamu. Kwa hiyo tumekuja rasmi kwa ajili ya mazungumzo baina ya mimi na mama yako na wewe na kwa ajili ya kukuhitaji kwenda nawe mjini.
Haiwezekani, lazima mfuate taratibu.
Ni kweli mzee, si unajua inabidi tufuate taratibu kama kawaida. Kwani mshasameheana, lakini inabidi tufuate taratibu kuja nyumbani na nini, tukiwa kama ni kosa iwe fuatilie hivyo, au sio?
Jamani, mimi naomba tu sana tuke naye.
Sawa, huyo hawezi kuchukua uamuzi yeye kama yeye.
Dada, mimi mwenyewe. Uko tayari kuondoka na chombo?
Ndio, niko tayari.
Basi muona mambo yamekuwa rahisi.
Nimefurahi tena mimi. Ni kitendo cha kishujaa. Husna, nashukuru sana mama kwa hicho ulichoamua kuondoka na mwenzio. Baada ya ujauzito huu wa kujifungua salama, Basi tutafanya masuala ya ndoa. Au unasemaje ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Eh? Sawa Baraka.
Sawa sawa.
Haya bwana. Dada, au sio?
Sawa.
Basi naona akaangalia Husna aondoke na zake. Akaangalia angalia haraka haraka ili waondoke kuondoka naye. Au sio?
Kamtayarisheni sasa hivi. Mungu akijalia baada ya ujauzito huwa akijifungua salama, basi tutafanya ndoa.
Sawa. Ni kweli.
Eh, sio tutafanya haraka haraka tena sana.
Ifanye haraka haraka lakini Sawa sawa. Ilikuwa hiki tunajua.
Eh, na ni kweli bwana.
Kucha. Jomba. Naona safari ya mjini. Eh?
Kwa hiyo ndio hivyo. Akai muda mrefu huko, narudi. Anakuja kuja kufunga ndoa. Sawa. Sawa mjomba.
Omari, nakumbuka nilishakwambia mwanangu. Leo kwa macho yangu nimemuona yule jamaa na mzazi wake Husna amekuja kumchukua. Anaondoka naye mjini. Wewe unashindwa kufanya kazi zako, unashindwa kula, babako unaniacha hapa sijui hata nakula nini. Wewe Husna, wewe Husna, Husna huyo anaondoka mjini. Kwa macho yangu. Yaani usione jicho jekundu ukafikiri ugonjwa. Nimeona vingi. Sawa, umenielewa eh? Umenielewa? Husna ndio huyo anaenda mjini. Husna huyo anaenda mjini. Wewe kaga kwako Husna, Husna, Husna huyo anaenda mjini.
Mama ga. Odi.
Karibu. Shoga yangu, karibu.
Haya, asante.
Karibu, ngoja nikae chini. Karibu kae basi na wewe.
Mwenzio hata sikai.
Naona leo umekuja na udambu dambu leo.
Ndio hivyo mwenzio, jana mwanangu kaondoka mjini.
Hongera, maana nakuona mwenzangu umekuja na furaha leo.
Amekuja mvulana wake kamchukua ameondoka zake.
Hongera. Umelia kilio chako Mungu kakipokea.
Sana.
Umshukuru tu mradi mtoto kapata baba yake. Lakini ungelea mjukuu wewe mpaka ungekoma.
Wamemchukua, ameenda zake mjini akijifungua ndoa.
Ndio maana leo nakuona nakwambia mama mtoto wa kike shiti umefurahi.
We sana tu bwana, kwa heri.
Haya. Sasa mbona uniambie?
Nikwambie nini?
Si kuhusu ile ulisema kwamba anataka kuolewa kwa mambo ya shughuli.
Shughuli si mpaka ajifungue.
Hata akijifungua si tunapanga mapema.
Wewe kujiandaa lazima, au ulizania lile tumbo litakao vile vile.
Mie tena? Hey, wewe acha tu.
Ndio ujipange sasa.
Haya bwana, mimi nitajitahidi.
Karibuni wanangu. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. Jisikie mmefika mko kwenu. Karibu baba.
Nashukuru mama.
Unaendeleaje?
Mama, sasa hivi nipo vizuri kabisa.
Maumivu yote yamepotea Hey, Mungu wangu.
kabisa. Na nashukuru Mungu, nimeenda kule, tumeongea mengi sana ya kuongea. Na mwisho wa siku kama tulifikia mwafaka, nimekuja naye.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Jisikie uko nyumbani. Hapa ndo kwenu sasa. Hapa ndo kwao na mume wako. Hapa ndo kwangu mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo na wewe
Karibuni wanangu.
Toa huu mzigo nenda nao kaupeleke huko ndani. Karibuni tusikie nyumbani. Sisi tupo. Wenu ndo mimi. Karibu.
Ina maana hapa ndo umefika? Sasa nitaenda wapi dadangu? Mimi ndo nishafika.
Maana sivyo nilivyotegemea. Nilijua nitakuja nitakuta nyumba kubwa, unaishi maisha mazuri, kumbe maisha yenyewe ndo haya.
Mimi mwenyewe mpaka sasa sielewi, unajua yaani nimebaki tu bumbuazi. Yaani sijui nimeitwa wapi. Hebu acha nilikotoka.
Itakuwaje? Na pengine nitakaa naye, lakini kwa hii hali ninayoiona hapa, hata silali, naondoka mimi mwenyewe leo. Naondoka na gari ya mapema saa 12 jijini. Maana sio kwa maisha haya. Nitakaaje hapa ndani?
Ndugu pole. Nishajibu, lakini sasa nitakakwenda nimekuja kwa wenyewe wenye mzigo wao. Nitampelekea sasa mwingine. Sasa cha kufanya hapa inabidi tu nikubaliane na matokeo.
Lakini hapa
Hapa kwenda ndo basi tena.
Yaani bwana ni kama hivi. Badiliko hakuna. Hakuna kabisa. Sasa mimi sikusindikizi sana. Maanake nikikusindikiza nitaonekana kama nakufukuza, na kufukuza mgeni sio vizuri. Tutaonana baadaye bwana.
haya.
Ila kuna kitu kimoja nimekisahau. Unakumbuka yule rafiki yako? Yule alikuja kuniletea salamu kwamba ana mimba. Unamkumbuka yule?
Ah, unamsema Husna.
Ndio, Husna huyo.
Yuko tena kaka bwana umenikumbusha. Unakumbuka kaka ulituambia yule kaka alimpa ujauzito na akarudi? Alikuja akamchukua. Na siku alomchukua na mimi nilikuwepo. Kaka huwezi amini. Nilienda mjini nilipanga mimi nitalala kwa shoga yangu, lakini ilibidi niondoke. Nilichokikuta huko kaka, sikuamini. Mkaka maisha magumu, kinyumba kidogo kidogo kidogo. Bora hata hii hapa kubwa. Usicheke.
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Yaani ukiniona hivi unaona kama hawakuja vile. Mimi mwenzako mjini kitambo sana. Yaani kitambo, kwanza kitambo, yaani mjini kitambo sana mimi nilikuwepo kule. Sasa sio wale wote waliovaa, waliopendeza au kuna nini, ukaona wote wana maisha mazuri. Yaani wengine mdogo wangu angalia. Nakaa katika vijinyumba vya panya hivi, yani vipande hivi mgongo wa kama vya mbwa vile vijimgongo fulani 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 vya mbwa vile, unajua? Sasa ukiacha vile vigongo vya mbwa, wengine wanalala miferejini ndugu yangu.
Kweli?
Ah, kililahi vile. Sasa wewe kulala sehemu nzuri na ukaniona mimi naishi sehemu nzuri. Sasa ni tuko tofauti. Sawa mdogo wangu? Niambie nikae duniani.
Yaani kaka huwezi amini. Yaani maisha pale ni magumu. Bora hata huku mjini. Mimi nilijua mwanaume wa mjini maisha ni mazuri hivi.
Sasa nyinyi katika kuzomola zomola mmezomola sunga. La usungu mama ilo sunga.
Basi hatukuwa na namna, imebidi tu tutafanyaje, tushaingia.
Sasa mwambie rafiki yako kalilamba garasa. Ndio nakwambia mmezomola sunga na rafiki yako kalamba garasa. Kwa heri mama.
Haya kaka.
Haya, baadaye.
Haya.
Ila angalia, mwambie kazomola sunga na katika kulambalamba hivi.
Sawa kaka.
Garasa.